Karibu sasa tutazame yale yaliyojiri katika magazeti yaliyotufikia hapa studio, ambapo mengi ya magazeti ukitazama katika habari za kitaifa yanazo habari mchanyato nyingi zikuhusiana na ajali ya ndege ya kivita JWTZ, lakini kwa upande wa michezo ni kuhusiana na kombe la mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho kwa upande wa vilabu, ambapo KMKM, Young Africans, Azam FC zote hizo pamoja na Polisi Zanzibar zipo katika michuano hiyo. Moja kwa moja naanza na gazeti Zanzibar Leo. Habari kubwa, ndege ya kivita JWTZ yakiteketea kwa moto, rubani ajiokoa kwa vifaa maalumu. Habari kamili kumbuka ni ukurasa wa pili wa gazeti hili Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Lakini DC Makonda kuburuzwa mahakamani, adaiwa kuwakashifu makada wenziwe. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ambapo tunaambiwa mwanasheria wa BM Attorneys Benjamin Mwakagamba amesema ifikapo Jumatatu atamfungulia kesi mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paulo Makonda kutokana na kitendo chake cha kuwatukana wateja wake. Hiyo ni habari kutoka katika gazeti hili la Habari Leo. Na habari picha hapa inaonyesha mabaki ya ndege ya kivita ya JWTZ iliyoteketea kwa moto mara baada ya kupata ajali na kuanguka ikiwa katika mazoezi katika kiwanja cha kijeshi cha Mwanza, ambapo rubani wa ndege hiyo Meja Peter Liamunda alifanikiwa kujiokoa kwa kutumia vifaa maalumu. Ndivyo linavyoandika gazeti hili Zanzibar Leo. Habari Leo, kiama wa wania urais CCM ni leo. Habari kamili ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini Kobe 250 wakamatwa uwanja wa ndege wa Zanzibar. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini kuna habari picha hapa inamuonyesha mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo akimpokea waziri wa ujenzi Dr. John Magufuli mara baada ya kuwasili na kivuko cha MV Dar es Salaam. Hicho ni habari hiyo, kivuko cha Dar Bagamoyo chaanza safari. Ndivyo inavyoonekana gazeti Habari Leo katika ukurasa wake huu wa mwanzo. Mtanzania fikra ya kenifu, Tibaijuka atibua hasira za wananchi, ni kuhusu kauli ya kutumia milioni 10 kununulia mboga. Hukumu ya baraza la maadili sasa yatiliwa shaka. Hivyo ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania ukurasa wa mwanzo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Makonda sasa kufikishwa mahakamani, ni kutokana na kauli yake ikisema kwamba yupo mtu anayewatuma watu na kisha kuwataja majina hao kisheria ni maneno yanayodhalilisha. Achinja ng'ombe watatu kusherehekea uwaziri. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania fikra ya kinifu. Ndivyo linavyoandika hivyo Mtanzania. Raia Tanzania yenyewe kwa upande wake kuhusu kivumbi 2015 Chadema waapa kuvunja mwiko. Habari kamili ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini vigogo escrow kwenda na maji, habari kamili ukurasa wa 4. Lakini aliyedaiwa kufariki dunia mwaka 1990 aibuka, akutana na baba yake na kumweleza alivyolelewa kimazingara Sinza. Hiyo ni habari iliyopo katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Raia Tanzania. Lakini kuna habari picha hapa inamuonyesha makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal akimfariji mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Dr. Edward Hosea alipokwenda kuaga mwili wa mama mzazi wa mkurugenzi huyo nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam. Habari hii ni ya jana hiyo ya msiba. Raia Tanzania hilo. Lakini Sauti ya Jamii Jambo Leo, habari kubwa, ndege ya kivita JWTZ yalipuka, ni baada ya kuanguka na kisha kuteketea kwa moto. Rubani wake atumia mbinu za kijeshi kujinusuru. Lakini hatima ya kina Lowassa Membe ni leo, na kuna habari picha inayoonyesha hao ambao hatima yao ni leo. Ndivyo linavyoonekana gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti huru la kila siku Majira, habari kubwa, ndege ya kivita JWTZ yalipuka, yateketea kwa moto, rubani akimbia angani, ni baada ya ndege mnyama kuingia kwenye injini, na ni baada ya ndege mnyama kuingia kwenye injini. Ilikuwa kwenye mazoezi ya kawaida ya kivita. Lakini CC ya CCM kutoa maamuzi magumu leo, escrow nayo kumweka kitimoto Ngeleja Jumatatu. Ndivyo linavyoandika gazeti Majira ukurasa wa mwanzo. Mwanga wa Jamii Nipashe lenyewe, Mbowe atoa ushahidi kesi ya shambulio. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini DC Makonda kutinga kortini kwa udhalilishaji. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wake wa mwanzo. Tanzania Daima, sauti ya watu, kiama cha Tibaijuka Chenge Ngeleja leo, kamati kuu kuwajadili baada ya kusulubiwa kamati ya maadili, kura za maoni, mnyauko wa uraisi kuteka, mnyukano wa uraisi kuteka mjadala. Lakini pia kuna habari nyingine nasema Mbowe ataka kesi yake itupwe. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Uhuru ukurasa wake wa mwanzo, Nyalandu amaliza utata.
Hata walimu walioolewa wahame, ni kauli yake Waziri Mkuu Mizengo Pinda. Lakini Ngeleja Saliboko kitanzini, kamati kuu ya CCM kukutana da leo, Muhongo apigiwa upatu uraisi 2015. Ndivyo linavyoandika gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mwanzo. Daily News lenyewe ukurasa wake wa mwanzo, kivuko da Bagamoyo chazinduliwa rasmi, lakini pia bandari 14 sasa kurejeshwa katika ziwa Nyasa ama kuanza kutumika katika ziwa Nyasa, lakini ndege ya kivita yaanguka huko Mwanza. Ndivyo linavyoandika gazeti Daily News ukurasa wake wa mwanzo. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo lina habari moja ambayo ni kubwa, ambayo ipo katika mtindo wa swali likiuliza, je, wahitimu wa vyuo mbalimbali hapa Tanzania hawaajiriki? Ndivyo swali linavyouliza ama ndivyo kichwa cha habari katika gazeti The Guardian kinavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini pia kuna habari inazungumzia kuzinduliwa kwa kivuko kipya hapa Dar es Salaam ambacho kinafanya safari zake Dar es Salaam na Bagamoyo. Ndivyo linavyoonekana gazeti la The Guardian ukurasa wake wa mwanzo. Tukigeuza upande wa michezo na tukianza na gazeti hilo hilo la The Guardian inasema Azam uso kwa uso milimani huko Khartoum ambapo watacheza na El Merreikh katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini Simba ikiwa na majeruhi sasa kuwa mwenyeji wa Prisons katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini kimataifa zaidi, majeruhi ya Van Persie, hii huenda ikawa ni nafasi ya pili ya Falcao kucheza katika klabu hiyo ya huko Uingereza ya Manchester United. Hiyo ndivyo gazeti la The Guardian kwa upande wa michezo. Gazeti Daily News kwa upande wa michezo, habari yake kubwa lenyewe inasema Azam sasa kusaka fuvu la El Merreikh baada ya kuiua hapa nyumbani. Lakini habari nyingine inasema Simba sasa kuwavaa Prisons katika ligi kuu ya Tanzania bara. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Daily News kwa upande wa ukurasa wake wa mwisho ambao ni mahususi kwa ajili ya michezo. Uhuru upande wa michezo, mwanamuziki kizimbani kwa unga. Ni mwanamuziki wa bendi ya muziki wa taarabu Jahazi Modern Taarab Azizi Kizingiri na wenzake watatu wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na shtaka la kusafirisha dawa za kulevya zenye thamani ya shilingi bilioni 3.3. Lakini Azam kilingeni Sudani ya moto yaiteka London, Simba kibaruani leo. Tanzania Daima upande wa michezo, Mkamia awafuata Azam, Dr. Mkangara ashikilia hatima ya Miss Tanzania. Nipashe upande wa michezo, Aveva kupinduliwa Simba, ipo katika mtindo wa swali inauliza Aveva kupinduliwa Simba. Lakini kimataifa, Wenger aipania Everton. Upande wa michezo, gazeti Majira, Simba kujaribu bahati yake kwa Prisons leo, Yanga wafanya umafia Botswana. Jambo Leo upande wa michezo, inshallah tutavuka, ni Azam hao wakiomba dua hiyo. Lakini mashabiki Yanga wakwama mpakani wakielekea katika mpambano wa kombe la shirikisho ambapo Yanga walikuwa wakicheza na BDF ya huko Botswana.